Ukiulizwa unasubiri nini, kwa nini usianze sasa hivi? Hiko kitu ambacho unafikiria, kwa nini usikianze sasa? What are you waiting for? Unamsubiri nani? Unasubiri muda sahihi ufike? Wewe unahisi muda utafika? Muda always unaenda. Wakati ili uwe sahihi ni wewe uwe tayari. Ili wakati uwe sahihi, wewe inabidi uwe tayari muda wote. That's why tunakwambia do it now, kwa sababu muda hausubiriwi. Muda always unafanyaje? Unaenda. Wewe unatakiwa ufanye kitu chako sasa hivi. Sasa katika kufanya haya mambo, vijana, kuna sehemu moja tunakosea. Tunakosea sana vijana, hasa wa kiume. Kuna muda tunajua kwamba sisi tuna refresh, kumbe ndo tunapoteza muda. Most of time tunapoteza muda wa kuyaendea mambo ya muhimu zaidi. Lakini kisingizio chetu kikubwa ni kwamba na refresh, napumzika. Kwa nini unasingizia kupumzika wakati una refresh? Mimi niwape scenarios ambao vijana wengi zinatukumba tukijua sisi tuna refresh, kumbe tunapoteza muda. Let's say kuna vijana wengi tunapenda kucheza games, tunapenda kuangalia movies, tunapenda kujiassociate na watu, kupiga stories kwa muda mrefu. Lakini nikwambie kitu kimoja, huwa ndio sehemu kubwa ambazo sisi tunapoteza muda. Unacheza game for 6 hours, kweli una refresh for 6 hours? Katika masaa 24 unachukua masaa 6 una refresh kwa kucheza game. Unajua umebakisha masaa mangapi? Refreshment iwe ya masaa mangapi? Wengine wanapenda kuangalia movies, ikiwa ni part ya kufanyaje kurefresh. Unaangalia movies 12 hours, 10 hours per day. Movie za aina gani? Unapoteza muda kama kijana, ila wewe unajijua kwamba una refresh. Sasa tutoe kisingizio cha kurefresh, tusipoteze muda. Mimi nawapa mbinu 5 za kujua kwamba hapa napoteza muda. Kama unafanya vitu hivi, wewe ukijua kwamba una refresh, jua kwamba unapoteza muda. Na kwa nini nakupa hizi sababu 5? Sababu ya kwanza, vijana wengi hatuna ratiba. Yes, tunaamka tu na tunaendelea na nature ya maisha yanavyoenda, mpaka upigiwe simu, usubiri mtu fulani akupe ratiba fulani, hadi mtu inafika kipindi unaingizwa kwenye ratiba ya mtu mwingine. Sasa kwa nini utumike wakati wewe mwenyewe unatakiwa uweke ratiba zako fresh? Weka ratiba zako fresh, manage your time. Jua kwamba kesho unaenda kufanya nini. Jua kwamba saa ngapi ikifika mimi natakiwa nifanye kitu fulani. Usipojua iko kitu, ndo hile itatokea kwamba unacheza game masaa 6, unaangalia TV shows, unaangalia masaa 10, siku nzima una waste time katika kitu kimoja. Wewe utasema kisingizio unafanyaje na refresh, lakini kiukweli unafanyaje? Unapoteza muda. Manage your time, have a timetable on your activities. Jiwekee schedule nzuri kabisa, unaweza kumanage muda wako. Jitambue kwamba mimi nikiamka asubuhi natakiwa nifanye 1 2 3 4. Jua kabisa siku haiishi bila kutekeleza kitu fulani. Lakini usipokuwa na ratiba, then zinatokea vitu ambavyo unafanya wewe without a limited time. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili katika kutambua kwamba hapa una refresh ama unapoteza muda ni kuridhika. Sawa, unatakiwa ujue kuridhika. Kuridhika ni kuweka hatamu ya jambo unalolifanya. Hapa is enough, inatosha. Kwa sababu vitu ambavyo tunavyovifanya ambavyo tunasema vina refresh, kumbuka ni vitamu. Una enjoy wakati una refresh, lakini enjoyment ina muda wake. Huwezi ukaenjoy katika maisha kila siku. Kuna muda wa kufanyaje, wa kutafuta, kuna muda wa ku have fun with the family, kuna muda wa kulala, kuna muda wa kufanya mambo mengine ya msingi. Sasa wakati una enjoy, una refresh, jiwekee muda, ridhika kwamba mimi nitacheza game up to this time, after that I will have another thing to do, au natakiwa niende sehemu nyingine. Lakini usiporidhika, unaona TV show nimeishia episode kali na ibidi niendelee, then unasema ngoja ni play kidogo, jua kwamba unaenda unakula muda mwingine. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba jinsi gani kijana una manage your time. Manage your time, ridhika na vitu ambavyo unavyovifanya, hasa vitu vya kurefresh vinapoteza sana muda. Wewe utasingizia, ah no, I didn't lose a time because I was refreshing, I was doing what I'm happy with it, nilikuwa na enjoy, so I don't, sijapoteza muda. Hapana, umepoteza muda, hata kama ulikuwa unafanya kitu ambacho unakipenda, hata kama ulikuwa una refresh. Refreshment lazima iwe na Muda, ukifika muda fulani uache. Kwa hiyo ni kuridhika. Ridhika kwamba hata kama episode hii inayoenda ni kali zaidi, no, muda wa kuangalia movie umeisha. I will have something to do ambacho ni kitu muhimu muhimu sana. Jambo lingine ambalo ni la msingi katika kutopoteza muda, unatakiwa ujitambue wewe ni mtu aina gani. Kuna sehemu ambayo ukijiassociate lazima utafanyaje, utapoteza muda. Unatakiwa ujijue wewe ni mtu aina gani, usije ukapewa ratiba za watu. Kuna watu wana ile kitu tunaita hype, wana hype kubwa, yani wanapenda sana kusupport. Kwa akipewa kitu fulani tu anaruka nacho. Jifunze kusema no, jifunze kusema yes, jifunze yani ukishajitambua unajua mimi nijiwekee mazingira gani. Kuna wengine wapo very weak kumkatalia mtu, hasa hasa akiwa anajua kwamba huyu ni ndugu yangu, mtu wangu wa karibu, rafiki yangu, akimpa proposal bana twende sehemu fulani, anashindwa kumkatalia. Sasa ukishajijua namna ile utatafuta way ambayo ya kufanyaje, ya kukataa. Kwa hiyo jitambue mwenyewe ni nani, wewe ni mtu wa aina gani. Ukishajitambua hivyo, ku manage your time is very very easy. Utajua kwamba ni jinsi gani nicheze na marafiki zangu, watu ambao wamekuzunguka. Hilo ni jambo la muhimu sana. Jambo la muhimu ambalo ni la nne katika ku manage your time ni kujua hobby zako. Despite ya kusema kwamba mimi nasema kwamba unapokaa katika vitu vya kurefresh unapoteza muda, ila kumbuka ukiwa na hobby, hobby siku zote inapelekea kazi. Ya, ukiwa unafanya kitu katika passion, kitu ambacho unakipenda, huwa ukifanya mara kwa mara ni rahisi sana kubuni kitu ambacho kitakuletea ulaji kupitia kitu ambacho unakipenda. Kwa hiyo kama unataka kupoteza muda, kapoteze muda katika vitu ambavyo ni hobi yako, vinakuvutia, una enjoy kuvifanya, ambavyo vita build your career. Sasa sio unaenda kupoteza muda kwa vitu ambavyo huna hobi nazo, ni kama unajaribu, unafosiwa, una support watu without building yourself. Sawa. Kwa hiyo unatakiwa upoteze muda katika hobi zako, vitu ambavyo wewe vinakujenga, vitu ambavyo unavifurahia kweli kweli, na vitu ambavyo vina build your career. Angalia vitu ambavyo vinakujenga ndio ukapotezee muda kule. Usipoteze muda kwa vitu ambavyo havikujengi. Soma hata vitabu, hudhuria seminars, angalia kama hizo movies, basi angalia movies ambazo zinaendana na career yako. Kuna kitu utakipata ambacho kitakuja kitakujenga mbeleni. Kwa hiyo usipoteze muda kwa vitu ambavyo sio ambavyo unavipenda. Poteza muda katika vitu ambavyo viko katika hobi zako, vitu ambavyo unavipenda ambavyo baadaye vitakuletea ulaji. Hilo ni jambo la muhimu sana la kuzingatia wakati unajisingizia kwamba unataka ku refresh. Wakati huo mimi nakwambia huwa mara nyingi unapoteza muda. La mwisho kabisa la kukushauri ili usipoteze muda ni usingizi. Lala. Why don't you sleep? Ukiona vitu havieleweki, unaingia katika ratiba ambazo haziko katika mpango wako, it's better ukalala. Ukilala unapumzisha akili, ukiamka utakuwa mtu mwingine kabisa. Pumzisha ubongo wako. Ni bora ulale kuliko kutumia energy yako katika vitu ambavyo vitakupotezea muda, ambavyo vitakula nguvu yako internally na hata externally kabisa, vikavunja moyo, utaingiza vitu vingi kichwani ambavyo havina msingi. Sasa kwa nini usilale? Unaenda club na sio hobi zako, kwa nini usilale? Kwa nini ukapoteze muda kuja kusupport watu hata muda hauna? Lala, pumzika. Don't waste time on things that ambayo hazikujengi, hazibuild your career, hazitengenezi kesho yako iliyo bora kabisa. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kuzingatia sana kwa vijana. Tukisingizia kwamba sisi tunaenda kurefresh, wakati huo sisi tunapoteza muda. Refreshment lazima iwe na time. Every day unaenda club, hiki kitu hakipo sawa, unless kuna kitu unaenda kukifuata kule ume aim. Lakini refreshment every day you are in a club, hapana, hamna refreshment ya namna hiyo. Refreshment unaangalia movie 12 hours per day, hakuna refreshment ya namna hiyo. Unacheza game 10 hours, hakuna refreshment ya namna hiyo. Kijana, unapoteza muda. Focus on things that ambayo zitakubuild your career, zitakujengea kesho iliyo bora kabisa. Usipoteze muda wa kisingizio kwamba una refresh. Wengi tunapoteza muda tukisingizia tuna refresh. Mimi nimekupa hizo mbinu ambazo za kuepusha kusingizia kwamba una refresh, unapumzika, kumbe wakati huo unapoteza muda. Mimi ni bullychandy, Ruud van Nistelrooy, mwana wa kizamani, the old school boy.